Ansoni, habari? Ansoni, siwezi kusikia. Umefunga mikrofoni nini? Ni kama umefunga mikrofoni tafadhali. Lulu, hujambo Lulu?
Sijambo mwalimu.
Karibu, karibu, karibu.
Asante sana.
Unaendeleaje wewe? Unaendelea vipi? Unaendelea vipi? Lulu, umesahau Kiswahili? Sawa sawa, tutaendelea basi na darasa letu. Sawa, tupate huyo ni Liban. Liban anaingia. Sawa sawa. Liban, vipi Liban? Habari? Niambie Irini, wewe ulifanya nini jana? Ulifanya nini jana Irini? Ulifanya nini jana?
Nzuri sana.
Ulifanya nini jana Irini? Irini? You muted.
Yes. Jana nilisoma kitabu.
Jana ulisoma kitabu.
Nilisoma. Yeah.
Ah, sawa sawa. Na wewe Lulu, ulifanya nini jana? Ulifanya nini jana Lulu?
Nilipika chakula.
Ulipika chakula. Chakula gani? Pilau, anjera?
Chapati.
Chapati. Ndio, mimi napenda chapati. Mimi ninapenda chapati.
Sana.
Tuambie ya vizuri sana. Tuambie dada Alia, wewe ulifanya nini jana? Ulifanya nini jana dada Alia?
In ulisoma kitabu jana.
Mimi? Mimi?
Nilisoma.
Ah, vizuri. Nilisoma kitabu, wewe ulisoma kitabu. Vizuri sana, vizuri sana. Sawa?
Eh.
Ah, safi, safi. Liban, ulifanya nini jana wewe?
Nilienda sokoni.
Sokoni. Vizuri sana. Ulinunua nini? What did you buy?
Sokoni.
Ulinunua nini?
Nilinunua televisheni.
Ah, nilinunua televisheni. Vizuri sana, vizuri sana. Tuambie Ansoni, na wewe ulifanya nini jana Ansoni? Ulifanya nini jana?
Nilitembea town.
Ulitembea. Sawa sawa, vizuri sana. Mimi jana nilifundisha Kiswahili na baadaye nilipika chakula.
Ndio.
Nilipika chakula. Sawa. Leo tutajifunza masomo ya shule. These are school subjects. But before we talk about masomo ya shule, I just like to remind ourselves about the days of the week. Siku za wiki. Lulu, leo ni siku gani? Leo ni siku gani tafadhali?
Jumatatu.
Leo ni Jumatatu. Jumatatu?
Yeah. Jumanne.
Hapana.
Jumanne. Vizuri sana.
Yes, Jumanne.
Irini, jana ilikuwa siku gani? Jana.
Jana?
Jumanne. Jumanne.
Ndiyo. Jumanne, jana? Jumanne. Leo ni Jumanne. Jana?
Jana, yes. Ndio.
Jana. Leo ni Jumanne. Jana ilikuwa siku gani? Liban, tuambie jana.
She's right, she's right.
Hmm?
Leo ni Jumatano na jana ilikuwa Jumanne.
Ah, vizuri sana. Poleni. Mimi nilidhani leo ni Jumanne. Pole. Leo ni Jumatano. Sawa sawa. Leo ni Jumatano. Lulu, pia ulikuwa sahihi nadhani. Leo ni Jumatano. Leo ni Jumatano. Jana ilikuwa Jumanne.
Yes, today it's Jumatano.
Vizuri sana.
Yeah.
Ah, vizuri. Asante sana. Pole jamani. Haya.
No problem.
Alia, tuambie kesho itakuwa siku gani? Kesho.
Kesho
Kesho.
In Alhamisi.
How do you say tomorrow will be Alhamisi? How do you say that in Swahili?
In Kesho in siku.
Kesho? Kesho itakuwa.
Okay. Kesho itakuwa Alhamisi.
Alhamisi. Vizuri sana. Ansoni, kesho kutwa itakuwa siku gani? Kesho kutwa. Kesho kutwa itakuwa siku gani?
Kesho kutwa itakuwa siku ya Ijumaa.
Vizuri. Kesho kutwa itakuwa siku ya Ijumaa.
Ijumaa.
Sawa sawa. Juzi, Irini, juzi ilikuwa siku gani? Juzi.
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 I don't remember what is juicy.
It's a day before yesterday.
Ah, okay. Jumatatu.
Do we say juzi ni Jumatatu, juzi itakuwa Jumatatu, juzi ilikuwa Jumatatu?
Juma ilikuwa.
Juzi.
Juzi ilikuwa Jumatatu.
Vizuri sana. Juzi ilikuwa Jumatatu. Sawa. Dada Lulu, wewe unapenda siku gani? Unapenda siku gani wewe? Dada Lulu? Yeah.
Yes, mwalimu.
Unapenda siku gani?
Yes. Inibenda Ijumaa. Yes.
Unapenda Ijumaa. Sawa sawa. Unapenda Ijumaa.
Yes. Yeah.
Sawa, vizuri sana. Na wewe Irini, unapenda siku gani? Unapenda siku gani? Umefunga mikrofoni? Fungua tafadhali. Irini? You muted?
Sorry. What did you ask?
Unapenda siku gani? If you want to ask, like, what did you ask? Or you can ask me, rudia tafadhali. Rudia means repeat. Rudia tafadhali. So sema rudia tafadhali.
Rudia tafadhali.
Ndiyo, wewe unapenda siku gani? Unapenda siku gani?
Mimi ninapenda Jumaa. Ijumaa.
Ijumaa, Ijumaa.
Ijumaa.
Sawa sawa, vizuri sana. Dada Alia, unapenda siku gani wewe? Dada Alia. Dada Alia,
Say again.
unapenda siku gani? Unapenda siku gani?
Mimi
Ndio.
Unapenda ugali.
Ndio. Ugali?
Eh.
Hapana ugali. Siku, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Alhamisi. Wewe unapenda siku gani? Ugali hapana. Siku za wiki.
Okay. Mimi unapenda in Alhamisi.
Alhamisi. Mimi ninapenda.
Yeah.
Mimi ninapenda. Hapana, mimi unapenda. Mimi ninapenda. Sawa?
Sawa.
Ninapenda. Vizuri sana. Liban, wewe unapenda siku gani?
Napenda leo Jumatano.
Jumatano, vizuri. Na wewe kaka Ansoni, unapenda siku gani? Wewe?
Napenda siku ya Jumatatu.
Jumatatu, vizuri sana. Mimi napenda Ijumaa. Mimi napenda Ijumaa. Sawa, basi nimefurahi kusikia nyinyi mnapenda siku gani. Sasa tutaangalia masomo ya shule. Masomo ya shule. Nitaonyesha hapa masomo ya shule. Masomo ya shule. Sawa. Sawa kidogo tu. Sawa sawa. Unaweza kuona sasa hivi kidogo. Mnaweza kuona? Dada Lulu, unaona chochote?
Yeah, on the way. We did not see it, but I think on the process.
Ah, sawa. Subiri. Aya, vizuri sana. Sasa yako hapa masomo ya shule. Masomo ya shule. Masomo basically means subjects. Subjects. Masomo is also studies. Studies. So we have moja, hisabati. Hisabati. You can say hisabati, also you can say hesabu. Hesabu. Mbili, Kiswahili. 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 Tatu, biolojia. Biolojia. Nne, kemia. Kemia. Nne. Tano, jiografia. Jiografia. Sita, kompyuta. Kompyuta. Saba, fizikia. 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 Nane, Kiingereza. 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 Tisa, muziki. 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 10, elimu ya viungo. Elimu ya viungo. This is PE. Elimu ya viungo. 11, historia. Historia. 12, sanaa. Sanaa. Sanaa, art. Tutapata dada Irini, soma 1 hadi 4 tafadhali. Soma tafadhali 1 hadi 4.
Hisabati,
Ndio.
Kiswahili, biolojia, Kemia, jiografia, kompyuta, fizikia, Kiingereza, muziki.
Muziki. Vizuri. Kiingereza, subiri, muziki, sawa.
Elimu ya viungo, historia, sanaa.
Sanaa, sema sanaa.
Sanaa, sanaa.
Ndiyo, sanaa. Sawa sawa, vizuri, sanaa. Tupate Ansoni, soma pia Ansoni, moja. Ansoni, unasikia? Sawa. Alia, soma tafadhali Alia.
Hisabati, Kiswahili, biolojia, kemia,
Kemia, vizuri sana.
jiografia.
Kiswahili, biolojia, kemia, jiografia, fizikia, Kiingereza, muziki.
Ndio. Sawa sawa. Muziki. Muziki, endelea. 10. 10.
Samahani, samahani, connection ni mbaya.
Samahani, samahani, connection mbaya.
Sawa, nitakusomea hapa 10 ni elimu ya viungo. Elimu ya viungo, alafu 11 ni historia, 12 ni sanaa, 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 sanaa. Ndiyo, sasa tutaangalia tayari tumesikiliza na tutaangalia, je, kuna darasa la Kiswahili? So I said these are called masomo and also you can say madarasa. Darasa is basically a class. Somo is also a class, a lesson, like that. Darasa or a lesson. So the question is, je, kuna darasa la Kiswahili siku ya Jumatatu? Oh, kuna darasa ya Kiswahili Jumatatu? Is there a Swahili class on Monday? Like this. Let's see that the lesson timetable here. The lesson timetable is here. Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Jumamosi, Jumatatu, darasa la kwanza, first lesson ni Kiswahili. Darasa la pili, muziki. Darasa la tatu, Kiswahili. Darasa la nne, kemia. Darasa la tano ni muziki. Kuna darasa gani siku ya Jumanne? Lulu, kuna darasa gani siku ya Jumanne?
Hisabati,
Ndio.
Kiswahili, historia, Kiswahili, fizikia.
Vizuri sana, vizuri sana. Jumatano, siku ya Jumatano kuna darasa gani kaka Liban?
Jumatano darasa moja kemia, darasa mbili biolojia, darasa tatu kompyuta, darasa nne historia, darasa tano Kiswahili.
Vizuri. Irini, siku ya Alhamisi kuna madarasa gani?
Em, Kuna darasa moja Kiingereza, mbili hisabati, tatu sanaa, nne sanaa, tano historia, sita kemia, saba biolojia.
Vizuri. Biolojia, biolojia. Siku ya Alhamisi. Wait. Aha, we have another timetable down here. Pole sana, pole sana sija. Okay, nita.
Sorry, I'm reading the the copy.
Ah, sawa sawa. Okay, nitafanya hivi. Okay, vizuri sana. Biolojia saba. Vizuri. Tuangalie siku ya Ijumaa, dada Alia.
Ijumaa moja darasa moja in biolojia, mbili kemia, tano Kiingereza, nne fizikia, kemia, sita Kiswahili, saba jiografia.
Jiografia, vizuri sana, vizuri sana. Kaka Ansoni, kuna darasa gani siku ya Jumapili? Jumapili?
Hakuna darasa Jumapili.
Ndiyo, hakuna darasa Jumapili.
They say, sorry. Yeah.
Likizo, likizo. Likizo is a holiday or weekend.
Likizo?
Yeah, likizo, holiday. Likizo.
Oh, okay.
Holidays. Okay, likizo. It can be like 2 days, like 2 days of the weekend. There's a likizo. So from this timetable, we can answer this question. Je, kuna darasa la Kiswahili siku Je, kuna darasa la Kiswahili Jumatatu? Nani atajibu darasa hili? Ndio is yes. You say ndio, kuna darasa la Kiswahili siku ya Jumatatu. If it's no, hapana. You can say hapana, short form like that. Okay. Lulu, je, kuna darasa la Kiswahili Jumatatu?
Ndio.
Ndio, vizuri sana.
Kuna, yeah.
Okay. Ndiyo, vizuri sana. Okay, let's see the use of this word ndio and hapana. Ndio, kuna and hakuna. So kuna here, kuna is there is. Kuna. Just from the phrase you can have, okay, just kuna, there is. When you want to ask what is there, kuna nini? But kuna, the word means there is. Kuna darasa la Kiingereza siku ya Jumatatu. Yes. Hakuna means there is no, just from the phrase hakuna matata. Like I say, Kenya yetu hakuna matata. Hakuna means there is no. Hakuna matata, there is no problem, there is no worries. Hakuna matata. So, hakuna darasa la hisabati siku ya Jumatatu. Hakuna darasa la hisabati siku ya Jumatatu. So we make one sentence each using the word kuna, or two sentences each. Use the word kuna and hakuna. So we start with Liban. Use the word kuna and hakuna from the, use the words like kuna darasa, hakuna darasa. Two sentences, one kuna, another hakuna. From this table, from this schedule. So, Liban.
Kuna darasa la muziki siku ya Jumatatu.
Vizuri. Kuna darasa la muziki siku ya Jumatatu. Sawa? Hakuna? Hakuna.
Hakuna darasa la muziki siku ya Jumatano.
Hakuna darasa la muziki siku ya Jumatano. Vizuri sana. Sawa. Alia, wewe?
Hakuna darasa la Kiingereza
Aha.
siku ya Alhamisi.
Sawa, hakuna darasa la Kiingereza siku ya Alhamisi. Alhamisi, vizuri. Alhamisi kuna darasa la Kiingereza. Kuna darasa. Kuna, there is.
Okay. Okay. Hakuna darasa si Ingereza siku ya Jumatano.
Jumatano. Sawa, vizuri sana. Okay, another sentence with kuna. Kuna.
Kuna darasa la hisabati
Ndio. Sawa.
siku ya Ijumaa.
Siku ya Ijumaa. Vizuri sana. Kuna darasa la hisabati siku ya Ijumaa? Hapana, hakuna darasa la hisabati siku ya Ijumaa. Hakuna. Another example.
Hakuna.
Use kuna. We need kuna, kuna.
Okay, kuna darasa la kompyuta siku ya Alhamisi.
Ndio. Kuna darasa la kompyuta siku ya Alhamisi. Wait. Hakuna. What does kuna means, Alia? What does it mean, kuna darasa? What does it mean?
Hakuna, hakuna. Hakuna darasa.
Okay, I want you to use the example kuna. You already used hakuna. Now you need to use kuna.
Okay. Okay, kuna darasa kuna darasa historia siku ya Jumanne.
Vizuri sana. Kuna darasa la historia siku ya Jumanne. Sawa sawa. Dada Irini?
Yeah.
Kuna?
Kuna darasa la kemia siku ya Ijumaa.
Ndiyo, ndiyo. Kuna darasa la kemia siku ya Ijumaa. Vizuri. Hakuna?
Hakuna darasa la muziki siku ya Ijumaa.
Hakuna darasa la muziki siku ya Ijumaa. Vizuri. Lulu, Lulu?
Yes, mwalimu.
Sawa.
Kuna darasa la jiografia siku ya Ijumaa.
Ndiyo, kuna darasa la jiografia siku ya Ijumaa. Sawa sawa, jiografia.
Hakuna.
Aha, hakuna?
Yeah. Hakuna darasa la jiografia siku ya Alhamisi.
Sawa. Hakuna darasa la jiografia siku ya Alhamisi. Vizuri sana. Tutapata Ansoni. Ansoni?
Kuna darasa la Kiingereza siku ya Jumatatu.
Kuna darasa la Kiingereza siku ya Jumatatu.
Hakuna.
Sawa.
Hakuna darasa la kompyuta siku ya Jumatatu.
Ndiyo, hakuna darasa la kompyuta siku ya Jumatatu. Vizuri sana. Hakuna darasa la kompyuta siku ya Jumatatu. Sawa sawa, vizuri. Vizuri sana. Hakuna darasa. Then you need to, if you want to ask a question, you say je. I will ask, we have Irini, you will ask Alia a question using the word je, then Alia you reply. Also, Liban, you will ask Lulu the question using the word je. I will start by example here. I'll ask Ansoni. Ansoni, je, kuna darasa la Kiingereza siku ya Ijumaa?
Hakuna darasa la Kiingereza siku ya Ijumaa.
Yeah, you can start by answering ndio or hapana. Hapana, hakuna.
Ah, hapana.
Ndio.
Hakuna darasa la Kiingereza siku ya Ijumaa.
Vizuri sana. Sawa sawa. Dada Irini na dada Alia.
Je, kuna darasa la hisabati Alhamisi?
Hakuna darasa siku ya Alhamisi.
Vizuri sana. Hakuna darasa siku ya Alhamisi.
La, la. Yeah.
Hakuna darasa gani? Darasa la historia au darasa gani? Ah, Alia ametoka. Kuna darasa siku ya Alhamisi. Irini, unaweza kurudia swali tafadhali? Rudia swali.
Yeah.
Ah, Alia, yeah, just one minute please. This question, when someone asks you je, you need to reply with ndio or hapana. Ndio means yes, hapana means no. After these words, you can add the other sentence. If I ask, je, kuna darasa la kemia siku ya Jumatatu? I'll say ndio, kuna darasa la kemia siku ya Jumatatu. Or just say ndio. Or if it's no, hapana, hakuna, or just say hapana. Sawa, Irini, rudia tafadhali.
Je, Alia, kuna darasa la hisabati Alhamisi?
Hakuna, Irini.
Hakuna. Sawa sawa, vizuri. Hakuna. Liban na Lulu.
Yes. Je, kuna darasa
Je,
Je, kuna darasa la jiografia siku ya Jumanne?
Ndiyo, kuna darasa la jiografia siku Jumanne.
Sawa sawa, vizuri sana. Ndiyo. Okay.
Kuna
Sawa. Unasema nini?
Hakuna darasa la fizikia siku ya Jumatatu.
Hakuna darasa?
Yes, yeah.
Okay. Yesterday you asked.
Hakuna darasa.
Uh-huh. So
No, I told you say you have to ask both negative and
Ah, no, it's okay. It's okay. Yesterday you asked about the negative questions.
present.
Normally in Swahili, we normally use this negative asking like a question like in the negative hakuna darasa when you are trying to get a clear point. If someone asks you, je, kuna darasa la Kiswahili siku ya Jumatatu? Or je, kuna darasa la Kiswahili siku ya Alhamisi? Then you say hapana, hakuna darasa la Kiswahili siku ya Alhamisi. Then you want to be sure about it, you can ask hakuna darasa siku ya Alhamisi? Hakuna darasa la Kiswahili siku ya Alhamisi? Then the person will repeat the answer to you. So you say hakuna darasa siku, but it's not common to just ask hakuna darasa leo. And it's like if you've heard there is no class, then you want to be sure about it, then you can ask in the negative way. Hakuna darasa siku ya Jumapili? Hakuna, like that. So, but it's not very common. We're just asking the positive form here. Sawa sawa, vizuri sana. Tutaendelea. Here is ni kweli or si kweli. Ni kweli it's true, si kweli it's false. It's not true. So kuna darasa la Kiswahili siku ya Jumatatu. Ni kweli au si kweli? Kuna darasa la Kiswahili siku ya Jumatatu. Irini, angalia. Ni kweli, si kweli?
Ni kweli.
Ni kweli. Vizuri, ni kweli.
So we'll just take this. Wait, insert. Ni kweli. Ni kweli. Sawa. Nambari ya pili, Lulu. Soma, soma tafadhali Lulu.
Kuna darasa la biolojia siku ya Jumanne.
Ni kweli au si kweli?
Jumanne, biolojia, it is a, ni kweli.
Ni kweli? Kuna biolojia?
Yes.
Where's biology?
Yes.
Biolojia iko wapi?
Jumanne. Oh, Jumanne.
Yeah.
Kweli, si kweli.
Yeah, si kweli.
Jumanne.
No, I thought it is Jumatano.
Si kweli.
Yeah, si kweli.
Jumatano. Sawa sawa. Sawa. Tatu. Tatu, Alia.
Hakuna darasa siku ya Jumamosi.
Soma tena. Hakuna.
Hakuna darasa siku ya Jumamosi.
Yeah.
Jumamosi.
Ni kweli au si kweli? Jumamosi. Jumamosi.
Jumamosi, Jumamosi, Jumatano, Jumamosi.
Ni kweli.
Kweli.
Ni kweli?
Si kweli.
Si kweli.
Yes.
Is there a class?
Hakuna. No, it's not the class.
Okay, so the answer is ni kweli because the question is hakuna darasa. There is no class.
Ni kweli.
So it's ni kweli.
Okay.
Sawa sawa. Okay. Tatu, Ansoni, tatu.
Hakuna darasa la Kiswahili siku ya Alhamisi. Si kweli.
Hakuna darasa la Kiswahili siku ya Alhamisi. Ni kweli au si kweli? Hakuna. Ni kweli au si kweli?
Ya, si kweli.
Is it ni kweli? The question is hakuna. There is no. This is a statement.
Hakuna, hakuna.
Ni kweli, ni kweli.
Yes, hakuna.
So ni kweli au si kweli?
Ni kweli, ni kweli. Hakuna darasa la Kiswahili siku ya Alhamisi. Ni kweli.
Vizuri. Sawa. Liban. Liban. Tano.
Kuna darasa la kemia siku ya Jumatatu.
Jumatatu. Kemia.
Ni kweli.
Ni kweli. Sita. Irini.
Hakuna darasa la fizikia siku ya Ijumaa. Can I see the
Fizikia siku ya Ijumaa, sawa.
the Si kweli.
Si kweli. Fizikia. Sawa, si kweli. Si kweli. Vizuri sana, si kweli. Sawa. Si kweli. Okay. So this is actually questions, so I just have to remove this and we try to come up with these questions again. The question is, andika maswali ya majibu haya. Write the question to these answers. So the first question, the first answer here is hapana, hakuna darasa siku ya Jumamosi. So this question, we're not looking at the table, so we just okay. Hapana, hakuna darasa siku ya Jumamosi. The question can be, je, kuna darasa siku ya Jumamosi? So that the answer can be hapana, hakuna darasa siku ya Jumamosi.
Nambari ya pili. Lulu, can you try to make up the question for this? Ndiyo, kuna kompyuta darasani. Yes, there is computer in the class.
Je, kuna darasa la kompyuta?
No. Okay, it's like this. Computer, it can be like the computer class, or just computer, it can be the computer itself.
Je.
So this asked, Je, kuna computer darasani? Is there computer in the class? Like this computer object, you know? Is there computer in the class?
Yeah, I got it.
Yeah, okay.
Yeah. Je, kuna kompyuta darasani?
So make it a question. Okay, je, kuna computer?
Oh, tamam. Je, kuna kompyuta darasani? Yeah.
Nambari ya pili, dada Irini. Hapana, hakuna mwalimu shuleni. Hakuna mwalimu shuleni. There is no teacher at school. Hakuna mwalimu shuleni. What would be the question here?
Je, kuna mwalimu shuleni?
Yeah. Vizuri. Je, kuna mwalimu shuleni? Vizuri sana. Hapana, hakuna mwalimu shuleni. Nambari ya pili, nambari ya nne, kaka Ansoni. Ansoni. Hapana, hakuna mtihani leo. Mtihani is exam. Hapana, hakuna mtihani leo. Hakuna.
Je, kuna mtihani leo?
Vizuri. Je, kuna mtihani leo? Sawa sawa. Vizuri sana. Dada kaka Liban. Ndiyo, kuna darasa la Kiswahili leo.
Kuna darasa la Kiswahili leo.
Sawa, kuna darasa la Kiswahili leo. Okay, as we have said,
Je, kuna darasa la Kiswahili leo?
yeah, you can either use the word je or you can just ask without using the word je. Kuna darasa la Kiswahili leo, like you said in the first place. It's okay. Dada Alia, hapana, hakuna darasa la Kiingereza siku ya Jumatatu, Jumatano.
Kuna darasa la Kiingereza Jumatano.
Okay, I want you to make it sound like a question because when you sounded it, it was like it's an answer to a question. Okay, say it again like a question.
Kuna darasa la Kiingereza Jumatano.
Vizuri sana, vizuri sana. Sawa sawa. Sasa tutafanya hivi. You ask, you read part A, another person read part B. Irini, you read the first one. Lulu, you read the answer. The second one, Ansoni, you read, then Alia will answer. The third one, Liban, you read, Lulu will answer. Then the third one, the last one, Irini will read, Ansoni will answer. Okay, sawa. Tutaanza.
Je, kuna darasa siku ya Jumamosi?
Lulu?
Yes, there is azan. Let me try. Hapana, hakuna darasa siku ya Jumamosi.
Sawa sawa. Next. Nine.
Je, kuna kompyuta darasani?
Ndio. Kuna kompyuta darasani.
Je, kuna mwalimu shuleni?
Hapa.
Hapana.
Sawa.
Je, kuna mwalimu shuleni?
Hapana, hakuna mwalimu shuleni.
Je, kuna mtihani leo?
Ansoni?
Hapana, hakuna mtihani leo.
Ndiyo, vizuri sana. Hapana, hakuna mtihani leo. Sawa sawa. Next. Nani atasoma? Alia, you can read. Kuna darasa la Kiswahili.
Kuna darasa la Swahili leo.
Nani anajibu? Lulu, jibu tafadhali Lulu.
Okay. Ndio, kuna darasa la Kiswahili leo.
Vizuri sana. Mwisho tupata Liban, soma tafadhali. Kuna darasa la Kiingereza. Alafu Irini utajibu.
Kuna darasa la Kiingereza Jumatano.
Hapana, hakuna darasa la Kiingereza siku ya Jumatano.
Sawa sawa, vizuri sana. Hapana, hakuna darasa la Kiingereza siku ya Jumatano. So we use this kuna and hakuna, ndio, hapana, like that. Sawa sawa. So we have this weather here. It's now mvua. Mvua is rain. Mvua. I can ask Irini. Irini, je, kuna mvua leo Ugiriki? Mvua. It's rain.
Ndiyo.
Ndiyo.
Yeah.
Ndiyo. Endelea. Ndiyo.
Mvua. Mvua Ugiriki.
Okay. Ndiyo, kuna mvua Ugiriki. Ndiyo, kuna mvua Ugiriki.
Kuna.
Sawa sawa. Dada Lulu, je, kuna jua? Jua is sun. When it's sunny, you normally say kuna jua. So, je, kuna jua Somalia?
Hapana, hakuna jua la Somali ama it's raining ama kuna mvua.
Kuna mvua, kuna mvua. Ah, sawa sawa, vizuri sana. Kaka Ansoni, wewe uko Marsabit. Marsabit, sivyo? Marsabit? Ansoni?
No, Wamba, Wamba.
Wamba. Je, je kuna matata?
Eh, ndio.
You know matata? Je, kuna matata Wamba?
Hapana, hakuna matata Wamba.
Sawa sawa, vizuri. Alia, je, kuna mvua Mogadishu? Alia?
Hapana, kuna mvua leo.
Ah, hapana, hakuna mvua leo. Sawa. Liban, uko wapi? Uko Mogadishu ama uko Eastleigh, Nairobi? Liban, uko wapi?
Sasa niko Nairobi.
Ah, ndio. Je, kuna mvua Nairobi?
Niko Nairobi sasa.
Je, kuna mvua Nairobi leo?
Ndiyo, kuna mvua leo Nairobi.
Ah, sawa sawa.
Sawa sawa, vizuri sana. Basi asanteni, tutakutana kesho. In our next lesson, we'll learn the future tense. Wakati ujao, wakati ujao. Normally it's represented by the marker ta. So after the future tense, we'll have a test in the other lesson. So kesho ni Alhamisi, we have future tense. Then on Monday, we'll have a test for our previous lessons. Just a small test. It will have listening, grammar, and vocabulary. That is. So you need to work on the previous tenses like present tense, wakati uliopo, past, wakati uliopita. Yeah. Sawa. Tomorrow we talk about future tense. Wakati ujao ta. Like mimi ni, when it's now ninasoma, jana nilisoma, but for future we will say nitasoma. But we will learn that in our next lesson. Sawa, kwa heri, tutakutana kesho.
Ustad.
Ndio.
Yes, please share the lesson.
Sawa sawa, nitatuma sasa hivi.